Mtazamaji, mambo yanazidi kuharibika tena zaidi nchi jirani ya Tanzania. Tanzania wameamua enough is enough, mtazamaji wangu, wameamua kwamba hawatampa nafasi kabisa Mama Samia Suluhu Hassan afanye vile anataka. Mtazamaji wangu, wanasema kwamba ni lazima uchaguzi uweze kutupiliwa mbali kwa sababu ni uchaguzi ambao umeweza kufanywa kwa njia ambayo haistahili kabisa, mtazamaji wangu, na ni jambo ambalo linaonekana na kila mtu duniani kwamba uchaguzi ambao umefanyika Tanzania ni uchaguzi ambao sio huru na hauna haki, ni uchaguzi ambao umefanyika kwa njia ambayo haijawahi kuonekana, mtazamaji wangu, kwa sababu hakuna vile unaweza ukashindana na wewe mwenyewe na useme kwamba umefanya uchaguzi. So mtazamaji wangu, siku ya leo ni siku ya pili, maandamano yanaendelea jijini Tanzania, na nimekuambia kwa hii video hapo iko hapo nyuma kwamba tayari Wakenya, baadhi ya some Kenyans wameanza maandamano upande wa boda ya Namanga, wanataka kuingia Tanzania, wanasema kwamba wanamtaka Tundu Lissu na wanataki mambo ya Mama Samia Suluhu Hassan. So nataka kwenye hii video kwanza, kabla tujazungumza sana, nikupe nafasi kwanza utazame current situation sehemu tofauti tofauti upande wa Tanzania vile mambo yanaendelea, mtazamaji wangu. Tayari mchana leo nimekuambia kwamba vijana waliingia airport, mtazamaji wangu, na wakaleta furugu kabisa. Maelfu ya vijana waliweza kuingia Julius Nyerere Airport, na vitu zinaendelea kuchomwa, biashara zinaendelea kuharibiwa na mambo yanazidi kuwa magumu tena zaidi upande wa Tanzania, mtazamaji wangu. Kwanza kabisa jionee taswira kamili vile mambo yanaendelea upande wa Tanzania, mtazamaji wangu, alafu tuendelee kuzungumza zaidi.
Kadhaa wametiwa mbaroni kufuatia machafuko hayo, huku Wizara ya Elimu ikitangaza kuwa vyuo vikuu nchini humo visalie kufungwa kwa muda usiojulikana. Stephen Letoo na tathmini kamili.
Huku raia wa Tanzania wakiendelea kusubiri matangazo ya matokeo rasmi ya uchaguzi wa hapo jana, hali imesalia tete huku maandamano yaliyoshuhudiwa jana yakiendelea kuchacha leo. Maandamano haya yakishuhudiwa katika miji tofauti nchini Tanzania, huku shughuli za usafiri zikilemazwa katika maeneo kadhaa. Katika mpaka wa Kenya na Tanzania, eneo la Namanga, maandamano yalishuhudiwa mchana kutwa, huku polisi wakilazimika kufyatua vitoa machozi kuwatawanya waandamanaji.
Pia mama kweli hatumtaki mama, lazima must go, aondoke kabisa.
Madarakani kwa sababu hamna uchaguzi wa kumpigia mtu mmoja kura. Anajichagua mwenyewe. Hatuwezi mpigia Mama Samia mwenyewe kura. Ni watekaji.
Hali hii ikisababisha msongamano wa magari yaliyokuwa yakivuka mpaka huo pande zote.
If there will be any inconveniences in terms of movement of cargo and people, I believe that the officers at our points of entry and exit must be able to advise those who are moving in a manner that then we don't endanger anyone's life.
Picha za kipekee aidha zimeonyesha kuwa hata baada ya kuwepo kwa kafyu jana usiku, waandamanaji walifunga barabara za mji wa Mwanza kupinga uchaguzi wa hapo jana.
Usiku wa manane.
Wizara ya Elimu Tanzania ikitangaza kuwa vyuo vikuu vilivyokuwa virejee masomo Novemba 3 visalie kufungwa. Aidha, wafanyikazi wa umma wametakiwa kusalia nyumbani huku maafisa wa usalama wakijaribu kutuliza hali. Stephen Letoo.
Hizo ni baadhi ya clips ambazo zina penya penya katika mitandao ya kijamii, ukizingatia kwamba hawana internet, wamekatiwa internet, na nimekuambia kwamba tatizo kubwa ya huko ni kwamba hata hizi main Stream za huko nyingi zina support CCM. Ukiangalia online media nyingi za huko zina support CCM. Ukiangalia waimbaji maarufu wale ambao wangekuwa wana raise concern, wengi kina Diamond Platnumz, kina Harmonize, hao watu wote ni watu wa CCM, kwa hivyo hawazungumzi chochote. Ukiangalia socialites wakubwa ama celebrities tu wakubwa upande wa Tanzania, unapata kwamba waingizaji wa movie, yani waimbaji ama wasanii wengi wa Tanzania unapata kwamba wako kwa CCM, wanamtungia nyimbo Mama Samia. So hakuna chochote ambacho wanaweza kuzungumza, kwa sababu hata sasa hivi ukiingia katika online media za Tanzania, pages za Tanzania, unapata kwamba hakuna story ya maana inaongelelewa pale, kwa sababu tayari mtazamaji wangu ni mtu wao ndio amesimama mwenyewe. Kwa hivyo wameagizwa waweze kunyamaza kabisa na wasiweze kuchoma. So mtazamaji wangu, wananchi wakaamua kwamba hapana, enough is enough, na hatuwezi kuwa controlled hivyo, ni lazima tuwe na katiba yetu ambayo itakuwa inafanya nchi ya Tanzania iwe huru, iwe na demokrasia na iwe ni nchi ambayo inaweza kuheshimu mtazamaji wangu vitu na sio kufanya vile mtu anajisikia, kwa sababu mtazamaji wangu nimekuambia kwamba hii mambo ambayo Mama Samia anajaribu kufanya ni mambo ambayo ilikuwa ifanyike miaka ya 90s, miaka ya 80s huko, lakini sio 2025, wakati watu wamekuwa wajanja, wakati watu wamejua mambo ya politics. Hauwezi ukatumia zile tactics ambazo ulikuwa unazitumia 1990s wakati wa mwaka wa 2025, 30 years later, mtazamaji wangu, itakuwa ni vigumu sana na hautaweza kufanikiwa. So nitakuwa nazidi kukufahamisha na kukuupdate kile ambacho kinaendelea nchi jirani ya Tanzania, lakini ukweli wa mambo ni kwamba hali hii inazidi kuwa sio hali, mtazamaji wangu. Maandamano yanazidi kuongezeka tena zaidi, watu wanazidi kuongezeka na wanazidi kusisitiza kwamba hawataki kabisa mambo ya Mama Samia. Na mtazamaji wangu, ukumbuke kwamba anytime from now wa results za uchaguzi zitakuwa zinakuja kutangazwa rasmi na isemekane ni nani ambaye aliweza kuibuka mshindi. Although Mama Samia alikuwa anashindana na Samia, so itakuwa ni yeye tu atakuwa anatangazwa mshindi, lakini tayari maandamano inaonyesha dalili kwamba tayari watu wamereject hiyo matokeo ya urais huko nchi jirani ya Tanzania. So sijui una maoni gani mtazamaji wangu? Ningependa sana nisikie tu maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section. Una maoni gani kutokana na kile ambacho kinaendelea upande wa Tanzania, mtazamaji wangu? Na unadhani kwamba maandamano ambayo yanaendelea ni maandamano ambayo yangefaa kuendelea, ama unadhani kwamba hayangefaa kuendelea kwa sababu maybe yanaharibu uchumi na mambo kama hayo, ukizingatia kwamba Mama Samia wakati Kenya alikuwa anafanya maandamano alikuwa anasema kwamba alipokea investors wengi sana huko Tanzania wakitoroka Kenya kwa sababu ya insecurity, lakini sasa Tanzania ndio kuna insecurity. So sijui kama hao investors watarudi tena hapa nchini Kenya ama itakuwa namna gani. Hebu niachie maoni yako chini katika sehemu ya comment section, mtazamaji wangu, lakini pia nakukumbusha usisahau kuweza kujiunga na familia ya Jtany Daily Politics kwa kuweza kusubscribe na kutana na notification bell ili tukiachia video kama hii huo kwanza kuweza kuipokea. Usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Hii ni Jtany Daily Politics kwa sasa. Bye bye.